Ni ukweli na hatutoshangaa na hata hatutoruuliza atakavyosema mtu, hakuna usajili ambao ulileta mafanikio Tanzania kama ulivyoleta kwa huyu mwamba Chama Clatous. Mwaka 2018 Simba ilimleta Tanzania kiungo mshambuliaji kutoka Zambia, Clatous Chota Chama, akitokea Lusaka Dynamo. Wakati huo hakufikiwa na makelele makubwa wala matangazo mengi. Alifika kama mchezaji wa kigeni tu, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, jina lake likawa kubwa tofauti na matarajio. Chama aliingia Simba akiwa na kazi moja tu, kuonyesha uwezo wake ndani ya uwanja, na hakuchukua muda mrefu akafanya mashabiki wamwamini kwa imani kubwa na kumlilia kila mechi. Miongoni mwa matukio yaliyompa umaarufu mapema ni bao dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, bao la dakika ya nyongeza lililosaidia Simba kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika 2018-2019.
Tulieni, wanakwenda Hassan Dilunga, Dilunga anaweka pasi kule,
Wakati matumaini yaliyokuwa yameanza kupotea, Chama akaja na jibu. Dakika zikayeyusha, lakini mwamba hakuyeyuka, akaonyesha umaridhawa na kupiga bao ambalo likaifanya Simba kurudi katika ubora wake baada ya miaka mingi sana.
marhaba.
Chama hakubaki kuwa mchezaji wa kutegemewa mabao pekee. Alikuwa sehemu ya kikosi kilichotawala soka la Tanzania. Katika kipindi chake cha kwanza Simba, alishinda ligi ya Tanzania bara mara tatu mfululizo, msimu wa mwaka 2018-19, msimu wa mwaka 2019-20 na msimu wa mwaka 2021. Alishinda mataji mengi ndani ya klabu hiyo ya Simba, huku gazeti la The Guardian ikihesabu jumla ya mataji 7 katika kipindi chake cha kwanza cha Simba, yakiwemo ligi kuu mara tatu, ngao ya jamii mara tatu na Federation Cup mara mbili. Hapa ndipo usajili ukageuka kuwa uwekezaji, mchezaji akageuka kuwa mwamba, jina lake likageuka kuwa la historia. Mwamba wa Lusaka mwaka 2021, Chama aliondoka Simba kwenda RS Berkane ya Morocco, lakini safari hiyo haikudumu muda mrefu. Alirejea tena Simba mwaka 2022 na kuendelea kuonyesha uwezo wake wa kutengeneza nafasi, kufunga na kuisaidia timu katika michezo mikubwa. Mwaka 2024 aliondoka Simba baada ya mkataba wake na kumalizika na kujiunga na Yanga African na baadaye akapitia Singida Black Stars kabla ya kurudi tena Simba mwaka 2026. Kurudi kwake Simba mwaka 2026 kumeongeza sura nyingine katika simulizi yake. Simulizi ya mchezaji aliyefika Tanzania bila makelele, akapamba taratibu, akashinda mataji, akaondoka na akarudi, akapita kwa watani wa jadi na akapitia Singida, kisha akarudi tena Msimbazi. Chama ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mafanikio makubwa. Tunaweza kusema kwa msimu uliopita alionyesha umaridhawa pale katika mechi ya dabi alipopiga bao ambalo halijawahi kufungwa dunia nzima tangia iumbwe. Unaweza kusema Chama ni mchezaji wa ajabu, lakini kwenye bao hili alionyesha umaridhawa.
Panzu anaunyanyua Chama.
Tumalize kwa ushairi unaosema, alikuwa kama mgeni, akawa mwana Msimbazi, akafunga, akatengeneza, akabeba mataji, akaondoka kwa historia na akarudi kwa heshima. Huyu ni Chama Clatous, mwamba wa Lusaka.